Bwana, kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba inasemekana kwamba mama mzazi wa Feisal Salum amekataa Feisal Salum kwenda kusaini mkataba na klabu ya Young Africans, na inaelezwa kwamba amemwambia kabisa kama atakubali kwenda kusaini mkataba na Young Africans basi asahau, atafute mama mwingine na yeye hatakuwa mama yake tena, atafute mama mwingine. Na hii ni kutokana na kashfa ambazo mamake na Feisal Salum aliwahi kuzipata wakati ule Feisal akiwa yuko Yanga anataka kuondoka kwenda kujiunga na Azam FC. Kama unakumbuka, walizungumzwa maneno mengi sana, yalizungumzwa mengi, lakini mwisho wa siku mama wa watu alipokea zile lawama na malalamiko yote, alikashifiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na watu tofauti tofauti, na mwisho wa siku mama ameamua kuvunja ukimya, na amevunja ukimya kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa anaruhusiwa mwanae kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini yeye anaonekana kama hajaridhia hilo swala na yeye hayupo tayari kumuona mwanae anaenda kucheza kwenye klabu ya Young Africans. Anakwambia hata kama mwanae atalipwa, atapewa bilioni ngapi, hawezi kuruhusu mwanae kwenda kucheza Young Africans. Sasa hayo ni mambo ambayo huwa mara nyingi yanatokea. Unajua sisi mama zetu ni watu ambao huwa wanaumizwa sana na zile tabia za watu kutuona sisi hatuna msaada. So yeye ameamua kuona kwa kusimama na mwanae, na ameamua kusimamia maslahi ya mwanae, lakini pia ameamua kusimama yeye kama mama kuhakikisha kwamba anapambana asidharaulike, lakini mwanae aweze kupata haki ambayo anapaswa kupata. Maana yake ni kwamba baada kwa kauli hiyo ambayo inasemekana kwamba ameizungumza, maana yake ni kwamba Feisal anakaribia kujiunga zaidi na Young Africans kuliko kwenda kujiunga na Young Africans kama ambavyo ilikuwa inaelezwa hapo mwanzoni. So tusubiri tuone, kwa sababu bado sakata linaendelea. Inawezekana Yanga akatoa pesa nzuri zaidi na mwisho wa siku labda pengine mama akabadili mawazo, lakini kwa namna ambavyo mwenendo mambo yanaelekea mpaka hivi sasa, huoni namna ambavyo mama Feisal anaweza kwenda kubadili mawazo, lakini kuna uwezekano mkubwa zaidi kwa Feisal kwenda kujiunga na Simba kuliko kwenda kujiunga na Young Africans. Ingawa kwa watu wa karibu kabisa wanasema kwamba mama yake Feisal amebariki mwanae kwenda Simba, lakini hajabariki mwanae kwenda Young Africans. Sasa kuna sisi ambao tunapenda mama zetu, yaani kwamba mama zetu wakisema kitu sisi tunaondoka nacho hicho hicho. Kwa hiyo kama Feisal ni mtu wa hivyo na yeye, maana yake atabaki kwenye msimamo wa mama yake na atamsapoti mama yake kwenye kile ambacho yeye anakiamini, na ataenda kusaini mkataba na klabu ya Simba na sio kusaini mkataba na klabu ya Young Africans. Na inasemekana pia kwa kutoka kwa watu wa karibu zaidi ni kwamba ndani ya familia wanakale kauvina saba na Simba fulani hivi, ni kama wanaamini kwamba pia Simba ni sehemu sahihi zaidi, kwamba kuna namna pia mapenzi yao na Simba yapo. Kwa hiyo tusubiri tuone itaenda kuwaje, lakini mpaka sasa ukweli ni kwamba Feisal Salum anakaribia kujiunga na klabu ya Simba na sio kujiunga na klabu ya Young Africans kama ambavyo inatajwa.